Tunatubia mabaya yote. Sijasoma kitabu kimoja kinasema hawakubarikiwa kwa sababu hawakutubia makosa yao. Na iwe kibali na nguvu wanapokwenda kutumia watumishi wako wa kike, wa baba, watoto, wajawazito, vile ambavyo ni vitu vinavyofisha miili yetu vikatoke. Mungu, nabariki meza kuu hii, damu ya Yesu, mwili wa Kristo, ukae na majibu sikia sauti hii. Ni siku njema, new days, na iwe happy kwetu, iwe na mamlaka kwetu, iwe na nguvu kwetu, iwe na utukufu kwetu. Walio na magonjwa yakawachie, wasioona wakaone, waliona vitu vinatembea mwilini vikaharibiwe, vitu vinavyotembea mwilini vimiwashowasho vikaharibiwe, na kila aina ya magonjwa uvimbe ukayeyuke kwa damu ya Yesu. Amen.
Onye nwe anyị ezitewo ndị mmụọ ozi ya ka nọnyere anyị. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you.
Tena ni Bwana, tena ni Mwokozi. Huu ni mwili wako na hii ni damu yako itokayo mwilini mwako. Bwana Yesu, komboa maisha yangu, yaponye maisha yangu, yaponye maisha yangu, komboa watoto wangu, komboa watoto wangu, komboa fedha yangu, komboa uzao wangu, komboa tumbo langu, komboa nyayo zangu, nitenge na magonjwa kupitia mwili wako, kupitia damu yako. Magonjwa iwe mwisho leo, tabu iwe mwisho leo, shida iwe mwisho leo, matatizo iwe mwisho leo. Nahitaji unifanye kuwa mwana, nahitaji unifanye kuwa mponyaji, na niponywe kwa jina lako, niponywe kwa jina lako, niponywe kwa jina lako. Mauti itanikimbia, itaniachia, maana kumwaga damu yako sisi tumepona. Mimi nimepona, nahitaji niponywe, nahitaji niponywe, nahitaji nifunguliwe, nahitaji nifunguliwe, nahitaji kuinuka, nahitaji kuinuka, huduma kuinuka, GMCL kuinuka, matawi yote kuinuka. Nilivyoinua hivi ndivyo yatakavyoinuka. Wachungaji wote nilivyoinua hivi watainuka popote walipo, watainuka popote walipo kupitia damu ya Yesu. Maisha yangu yatabadilika, maisha yangu yatabadilika. Ninainua maisha yangu yaliyokuwa gizani, yanatoka gizani, yanaingia nuruni. Uzao wangu unatoka gizani na unakuja nuruni kwa jina la Yesu. Kupitia komunio hii kwangu iwe neema, iwe kibali. Yeyote aliyeficha Ninafuta madeni, kesi zinaharibiwa, kila kesi inayoniandama inamalizika leo, inamalizika leo. Vitu walivyoweka ama walivyopanda kwenye tumbo langu vinakwenda kuharibiwa, vinakwenda kuharibiwa, vinakwenda kuharibiwa, vinakwenda kuharibiwa, vinakwenda kuteketezwa kwa damu yako Yesu, kwa mamlaka yako Yesu. Sema nami mtumishi wako, kwa ibada hii iwe ni ibada itakayonifungua, itaondoa uchafu, itaondoa magonjwa, itaondoa laana, itaondoa mikosi. Popote nitakapokanyaga patanikubali kwa jina lako, kama ulivyoahidi ya kwamba nimewapa nchi ya ahadi mtakayoimiliki. Hakika tunahitaji kubarikiwa kwenye mji wa Tunduma kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Sema ndivyo itakavyokuwa na imekuwa. I need you. I need you. Omba. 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 Say it loud. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Naamini kwako Yesu. Naamini kwako Mungu. Wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye matatizo, gusa maisha yao, zile shida wanazozipitia Mungu zikaondolewe, zikaondolewe. Asante Mungu, asante Yesu.